Leo ni siku ya furaha sana na ni siku ambayo mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma nimewaleta vijana wetu. Tumemleta mgombea urais na tumemleta na mgombea mwenza katika kisiwa cha Zanzibar kuja kuwajulisha na kumpatia udhamini anaotarajia. Kwa leo mimi sintosema mengi, nasema kwamba tuchague Chauma, ubwabwa upatikane.
Majina yangu mimi naitwa Devota Minja. Niliwahi kuwa mwandishi wa habari wa ITV na Radio 1. Kuna wakati tukiwa waandishi mambo yalikuwa hayaendi huku Zanzibar. Tukaja huku kuongeza nguvu, kutetea haki, kuandika kero na matatizo ya watu wa Zanzibar. Kwa hiyo leo hii Chauma imenileta nikiwa na mgombea urais kuja kuongoza mapambano, kuhakikisha tunatafuta haki, tunatafuta uhuru, tunatafuta ukombozi wa kweli kwenye taifa letu. Na niwahakikishie ndugu zangu, niwapongeze kwa kumtoa mgombea urais kutoka hapa Zanzibar, jemedari ambaye pamoja na kwamba ametokea Zanzibar lakini alifanya kazi kubwa sana kule bara. Kazi ambayo kwa bara nadhani wanamtambua kweli kweli kuliko hata hapa. Tuko tayari kubadilisha Tanzania hii, kuhakikisha Watanzania wanapata furaha. Tunatamani kuona kila mtu ana uwezo wa kuwa na fedha mfukoni kwa ajili ya familia zake. Tunatamani kuona kila mtu ana uwezo wa kupata huduma mbalimbali ikiwemo matibabu, afya. Sio kwa hali ilivyo sasa ndugu zangu, ukifika hospitali gharama za matibabu ziko juu, Watanzania hawawezi. Serikali inasema imejenga majengo, sisi tunasema majengo hayatoshi. Tunasema jengeni majengo na dawa zipatikane, vifaa tiba vipatikane, Watanzania wapate matibabu bure. Hilo Chauma tunaliweza. Tuaminini ndugu zangu, tuende tukaongoze mapambano haya kuhakikisha kuna kuwa na usawa katika kupata huduma mbalimbali zikiwemo za elimu, za afya na za kiuchumi. Tukanyanyua uchumi wa vijana wetu, tukanyanyua uchumi wa wanawake. Watu wawe na maendeleo. Tukimuona Mtanzania kweli tujue huyu ni Mtanzania. Mtanzania ambaye tuna utalii wa kutosha lakini mifukoni hamna kitu. Mtanzania ambaye bahari tunayo, mifukoni hakuna kitu. Tupeni ndugu zangu, tukaandae mipango mikakati mizuri tukaisimamie kuhakikisha bahari Mungu aliyotupa inawanufaisha Watanzania. Sasa namleta kwenu mgombea rais. Wangapi mko tayari? Wangapi tuko tayari? Makofi, vigelegele. Naomba nisikie mgombea urais sasa unyanyuke.
Leo sikuwa nimepanga kuhutubia kwa sababu sio siku ya kuhutubia. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi mkasema sasa jamaa huyu anaunguruma sasa mpaka saa 12. Hapana. Lengo letu ilikuwa ni kuja Zanzibar niwasalimie, kisha niwaombe mnidhamini, kwa sababu safari hii ya kuelekea kuteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inahusisha kipengele cha kudhaminiwa na watu katika mikoa angalau 8 ya Tanzania bara na miwili ya Zanzibar. Kwa hiyo nikasema nije leo baada ya kuteuliwa angalau niwasalimie na niwaombe ndugu zangu, nawaomba ndugu zangu mnidhamini. Sasa hili la kupokelewa, leo mmetia kufuru sana watu wa Chauma Zanzibar. Mapokezi yenu dunia imeona na dunia imetambua na dunia imeshuhudia kwamba mtoto amerudi nyumbani na nyumbani wamempokea. Asanteni sana, asanteni sana ndugu zangu. Ninatambua hali ya hewa ya jua kali, lakini mlivumilia kutembea na mimi kwa miguu na hatimaye tumefika kwenye viwanja hivi. Sina namna yoyote ya neno lolote linaloweza kuwasilisha furaha zangu za dhati na za shukurani kwenu ndugu zangu kwenye mapokezi mlionionyesha. Nimekuja kuomba mnidhamini, na zoezi hilo la udhamini litaendeshwa na kusimamia ilipo ofisi yetu mara baada ya kutawanyika muda sio mrefu hapa. Nitakuja kwenye mkutano wa kampeni mapema mwezi ujao katika kisiwa cha Unguja na katika kisiwa cha Pemba, na hapo ndipo nimepanga kuzungumza ninayokusudia kuwafanyia Wazanzibari katika uongozi wangu wa miaka 5 ijayo. Ninawaomba Wazanzibari msiwe na shaka na Salum Mwalimu, kama ambavyo hamjawahi kuwa na shaka na Salum Mwalimu, kama ambavyo mlinizaa, kama ambavyo mmenilea, kama ambavyo mmenikuza katika ujasiri, katika kujiamini, katika kujitambua na katika kusimamia haki. Ninawahakikishia kama ambavyo sijabadilika katika umri wote huu, nafasi mnayokwenda kunipa, jiaminini Wazanzibari, mnakwenda kumtuma kijana ambaye mna uwezo wa kulala usiku na mchana, mkawa na uhakika haki na usawa wa Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakwenda sio kulindwa tu, bali inakwenda kutolewa, Wazanzibari waone na dunia ione Zanzibar yenye neema kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninajua mahitaji ya pande zote mbili. Ninarudia kauli yangu ya jana Dodoma, sina mawaa. Mna mgombea ambaye hana mawaa. Sijawahi kuwa mtumishi wa serikali kwamba leo ninakwenda Ikulu nitaogopa, kwamba huko nyuma nikiwa mtumishi wa serikali, nikiwa waziri, nikiwa naibu waziri, nikiwa sijui mwakilishi, nikiwa mbunge, nikiwa katibu mkuu, nikiwa afisa wa ngazi yoyote wa serikali, kwamba nilifanya jambo baya ambalo nikalindwa, na leo ninakwenda kupewa urais, kwamba na mimi nitakuwa na wajibu wa kuwalinda mtu yoyote. Sina yeyote wa kumlinda kwenye kiti changu cha urais, kama ambavyo sina deni na mtu yoyote kwenye kiti changu cha urais. Sina ahadi na mtu yoyote kwenye kiti changu cha urais. Sina miadi na yoyote kukutana naye Ikulu. Kwa hiyo hakuna anayenisubiri Ikulu. Mna mtu msafi kabisa, mna mtu ambaye rekodi yake hawezi kutokea mtu yoyote akashindana nayo, akapingana nayo. Wazungu wanaitwa akaiquestion. My record is very clear, is unquestionable kwenye nchi hii. Ila ninajua ninakwenda Ikulu, deni langu litakuwa ni moja tu mbele ya Watanzania, nalo ni kwenda kuwatendea haki na kuileta nchi yenye usawa. Sasa Mpewe nini Wazanzibari? Mpewe nini tena Wazanzibari? Kwamba leo mna kijana wenu anakwenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawaomba mjivunie, nawaomba mtembee kifua mbele, nawaomba mjiamini kwamba wakati umefika, wakati umefika. Na tunatambua kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia wa mfumo wa vyama vingi tangu vilivyorudishwa mwaka 1995, tunakwenda kwenye uchaguzi kwa mara ya kwanza bila ya kipenzi chetu, bila ya kiongozi wetu ambaye aliyatoa maisha yake kutupigania Zanzibar, ambaye aliyatoa maisha yake kuitafuta haki ya Wazanzibari, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Hatunaye kimwili Maalim Seif, lakini nataka niwahakikishie fikra za Maalim Seif, fikra za Maalim Seif juu ya Zanzibar, ndoto za Maalim Seif juu ya Zanzibar, matumaini na imani ya Maalim Seif juu ya Zanzibar. Kama CCM wanadhani fikra zimekufa, mawazo yamekufa, hisia zimekufa, matumaini ya Maalim Seif yamekufa juu ya Zanzibar, wamechelewa sana. Nitayalinda, nitayaenzi, nitayatukuza na kuyaendeleza yale yote ambayo Maalim Seif alitamani kuyaona katika ardhi takatifu ya Zanzibar. Lakini nataka niwahakikishie Zanzibar itakuwa salama. Zanzibar yenye neema atakayeaje tutairudisha. Zanzibar yenye upendo tutairudisha. Zanzibar ambao ya kukaa nje na kula na kukaribisha wapita njia tutairudisha. Uwezo tunao, nia tunao, sababu tunazo, na hofu ya Mungu katika kuwaongoza Wazanzibari tunayo ya kurudisha neema ya Zanzibar. Msiwe na hofu juu ya hilo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Uchaguzi Mkuu 2025, fomu za uteuzi, wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais. Jana nilikabidhiwa na Tume ya Uchaguzi pale Dodoma. Nilipowapelekea wananchi wa Dodoma wakakipa jina kibegi cha nini? Maanake tumeamua ni hivi washikaji. Hawa jamaa hawa kila siku wanasema vijana taifa la kesho, si ndio? Wanaingia wenyewe madarakani, si ndio? Wanatutumia sisi vijana, tunawapeleka Ikulu, wanatuambia sisi ni taifa la kesho. Wakiingia Ikulu hawatukumbuki, hawatujali, maisha yetu yanakuwa magumu, wao wazee maisha yao yanaendelea kuwa mazuri. Tumesema safari hii Ikulu wanakwenda Masela, si ndio? Ikulu wanakwenda nani? Ikulu wanakwenda nani? Acha Masela, twende Ikulu wenyewe tuone tutashindwa kutengeneza ajira. Acha tuone Masela, twende wenyewe Ikulu tuone tutashindwa kujiondoa kwenye umasikini wa kipato. Acha twende Ikulu Masela wenyewe tujue tutashindwa kujenga mazingira bora ya kuhudumia wazee wetu. Kwa sasa ni zamu ya nani? Hii mambo ya kuambiwa hao sijui unajua Ikulu, Ikulu sijui nini. Ikulu sio mbinguni wala Ikulu hakuna malaika. Ikulu inahitaji akili, akili tunazo. Ikulu inahitaji utashi, utashi tunao. Ikulu inahitaji mtu anayejua shida za Watanzania. Masela shida zetu tunazijua. Uongo? Uongo? Uongo Masela? Hivi tutashindwa kukaa Ikulu na kutatua shida zetu? Hao jamaa wakienda wameshiba hawakumbuki hata shida zetu, si ndio? Kwa hiyo kibegi cha msela hiki nakileta Unguja. Sawa sawa, eh? Naombeni humu ndani kuna nyaraka ambazo mnatakiwa mnidhamini. Nyuma ya jengo hilo hapo ziko ofisi za makao makuu, ofisi kuu za Zanzibar za chama chetu. Kesho kuanzia saa 3 asubuhi Naomba mje mnidhamini. Sawa sawa. Kuanzia saa 3 mapema njooni masela mnidhamini mapema tuwapelekee, si ndio? Turudishe mzigo wao, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kibegi kitakuwa salama, na leo ni zamu yenu masela wa Zanzibar kukilinda, si ndio? Jana masela wa Dodoma walikilinda, si ndio? Leo na nyie masela wa Zanzibar mkilinde, si ndio? Kiamke salama, kisiibiwe hiki, wanakitafuta hiki, kikiibiwa hiki masela tumeshaumia, si ndio? Kwa hiyo leo mkilinde ndugu zangu. Baada